Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo amelizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana, it's official. Bwana ni kwamba Ramadhani ndio inakaribia kuisha. Kama unavyoelewa ni kwamba hii ndo chungu cha mwisho kabisa kwenye swala zima la mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi inamaanisha kwamba tunakaribia kwenda kwenye sikukuu ya Idi al-Fitri. Lakini pia vile vile kuna mambo mengi sana ambayo wadau sasa hivi wanayafuatilia, hususan kama unavyoelewa kwamba bwana, katika mfungo wa Ramadhani wasanii wetu hapa Tanzania, tukizungumzia kwanza A-list celebrities. Yaani wasanii ambao wana umaarufu mkubwa zaidi hapa Bongo bwana, walikuwa wako kimya. Hapa tukimgusa kama Diamond Platnumz, tunajua kabisa jina lake ni Nasibu Abdul, huyu ni Muislam pure. Kwa hiyo alikuwa kimya kabisa, alikuwa na uheshimu mwezi wa Ramadhani, alikuwa ameuchuna, hajatoa ngoma hata moja. Unaelewa eh? Yaani hakutoa ngoma hata moja. Na huu ni utaratibu tumeshaona haya mambo yakiendelea kwa muda wa miaka mingi sana. Ni kwamba wasanii wetu bwana huaga hawatoagi ngoma kipindi cha mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kuheshimu mwezi huo, hususan wasanii wa Kiislamu. Kama ulivyoona kwa Zuchu ni kwamba Zuchu bwana yeye pia hajatoa ngoma yoyote, na hata ukurasa wake wa Instagram alikuwa amefuta kila kitu, ili mradi tu kuonyesha heshima kwamba ameupisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Zuchu naye pia bwana alikuwa ameuchuna kimya, hajatoa ngoma yoyote mpaka leo hii, na hata posti zake pia katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameziachieve, yani amezificha. Kwa hiyo kulikuwa kumepoa kabisa. Lakini ukiangalia pia Alikiba the same thing, tunajua kabisa Alikiba ni Ali, ni Muislam, na yeye pia alikuwa hajaachia ngoma yoyote. Lakini ukija kwa Harmonize tunajua na yeye pia jina lake ni Rajabu Abdul Kahali, na yeye pia hajaachia ngoma yoyote mpaka leo. Kwa hiyo ni kwamba hii inaonyesha kabisa ni heshima ya mwezi huu wa Ramadhani, na wote walikuwa wamenyamaza kimya. Sasa mwezi unakaribia kuisha. Mwezi unakaribia kuisha, tuko chungu cha mwisho, na Diamond ameshaanza kuonyesha kwamba it's official, anarudi sasa kwenye kazi, kazi zinaendelea kutokana na kwamba mwezi unakaribia kuisha. Kwa hiyo kazi nyingine za sanaa zitakuwa zikiendelea kama kawaida. Kwa hiyo Diamond ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuashiria kwamba kuna kazi inakuja. Umeona bwana, hii bwana ilianza kupostiwa kwanza kwa Baba Levo kama unakumbuka vizuri. Hii posti bwana tulianza kuiona kwa Baba Levo. Baba Levo aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa imeandikwa maneno ya blue, yameandikwa kwamba bosi anakuja. Unaona eh? Bosi anakuja. Alafu hapa chini Baba Levo akaandika katika caption kwamba kaa tayari. Umeona eh? Kwa hiyo mpaka hapa tulikuwa tushaelewa kabisa kwamba Baba Levo bosi wake ni Diamond, lakini akisema kwamba bosi anakuja it means kwamba bosi wake Diamond anakuja na ngoma, watu wakae tayari. Hivyo ndivyo alivyokuwa ameposti Baba Levo, na akaweka kabisa hashtag bosi anakuja. Sasa ukiachana hilo ni kwamba Diamond naye pia akaposti the same thing kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hapo sasa ndio ikatupa confirmation nyingine kwamba hapa kuna maana nyingine. Ukiachana tu na kwamba Diamond anakuja na ngoma mpya, ni kwamba Diamond alikuwa na alivyopost na yeye pia akaandika, akapost, akaweka hiyo post ya bosi anakuja. Alafu akaweka hashtag tena bosi anakuja. Tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba sasa hapa bwana Diamond ana ngoma ambayo inaitwa bosi anakuja. Umeona, before tulivyoiona kwa Baba Levo tulijua kwamba Diamond anakuja na ngoma, lakini tulikuwa hatujui title ya ngoma hiyo ni nini. Lakini kama Diamond ameposti na pia ameandika bosi anakuja, basi tukawa tumeshaelewa kwamba Diamond ana lengo la kurelease track ambayo inakwenda kwa jina hilo bosi anakuja. Umeona bwana. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile tukaja tukapata video nyingine ambayo Diamond ameiposti, treni ikiwa inafuka moshi kweli kweli, inakuja spidi bwana, video fulani hivi ya black and white, ambapo katika hii video pia akaandika da bosi anakuja wanangu, alafu akaandika chini hashtag bosi anakuja. So which means kwamba Diamond bwana anakuja na track mpya, na kama tunavyoelewa ni kwamba muda mrefu kidogo umepita hatujaona ngoma mpya ya Diamond Platnumz, so maybe huu ndo wakati muafaka kabisa kwake. Kwa hiyo anakuja na track mpya kwa hiyo watu bwana wakae mkao wa kula, tukitegemea kwamba Platnumz Diamond anakuja na track mpya anytime soon. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa ukiwa kama mdau bwana, nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa nini kimehappen, na kuna watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kufuatia kwa hiki kitu ambacho Diamond amekiposti kwamba anakuja na ngoma baada tu ya Ramadhani kuisha, ikiwa ndo tupo chungu cha mwisho. Basi kuna maoni mengi sana yameanza kuwekwa huko mitandaoni. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment kwanza kabisa ambazo zimejitokeza katika peji ya Baba Levo.
Tukianza na page ya Baba Levo bwana, tunataka tuone maoni ya wadau bwana, wanasemaje kwanza kuhusiana na ujio wa ngoma mpya ya Diamond Platnumz ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So moja kwa moja bwana, katika page ya Baba Levo kuna wadau hapa wamekuja wamecomment. Kwa mfano hapa kuna comment hii hapa, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba oya mbona ghafla? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana mtoto wake na Lukuga. Hili ni jina ambalo Baba Levo anasemaga kwamba Diamond ni kama baba yake. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema sawa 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 chawa mkuu. Kuna mtu amesema ngoja tuone. Kwa mtu anasema huu wimbo unatoka lini? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana yani Simba asiposti kitu unacho. Kwa mtu anasema okay, ni kweli kabisa. Haya, kwa mtu anasema bwana njooni sasa tuje tuisubiri hiyo ngoma. So watu wengi sana nadhani walivyoona tu hili neno la bosi anakuja limepostiwa na Baba Levo, watu wengi sana wakawa wameisha confirm kwamba okay, Diamond anakuja na kazi mpya. Pia vile vile katika page ya Diamond pia kuna comment zimejitokeza. Kuna mtu anasema bwana nani tena huyo? Rich Mavoko. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema huyu hapa Kiredio amesema kwamba bwana tulikaa kinyonge sana. Kuna mtu ameandika hivyo. H Baba naye pia amesema hivyo hivyo, naye pia amekuja ameandika, naye pia amekuja ameposti bosi anakuja. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana mwezi mzima tumekaa kinyonge, leta vitu. Huyo ni Juma Khan amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kunani pale, huyu ni Cutting Master amekuja kucomment. Kuna mtu hapa anaitwa Bongo Press amesema bwana nani tena jamani. Kuna mtu mwingine amesema bwana bwana si ungetutagi bosi. Kuna mtu mwingine hapa Mose Iyobo amesema kwamba bwana Ubuntu ameandika hivyo. Kimkyando amesema kwamba bwana mwambie bosi goli la Yanga limekataliwa huku. Kuna mtu mwingine amekuja kusema sawa bosi tunakusubiri. Ya, hizo ni comment. Kwa hiyo comment ni nyingi nyingi sana kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia katika video ambayo ameiposti Diamond kama train hivi linafuka moshi, na yenyewe nao pia imepokea comment nyingi sana baada ya Mondi kuiposti. Okay? Kiredio amesema kwamba bwana afike niende naye Dodoma. Comment nyingine hiyo. Kuna mtu hapa anaitwa Zuma Udako amesema bwana tuache tuko kwenye mfungo. Kuna mtu hapa H Baba amerudia tena hapa kuja kucomment, ameandika kwamba bwana njoo wafanya kazi tunakusubiri bosi aje, karibu sana boss. Kuna mtu hapa anasema bwana bosi kula nauli wanangu. Kuna mtu anasema bwana tuletee mzigo. Onesmo Rupia ambaye ni bodyguard wa Diamond naye pia amekuja amecomment hapa, ameweka emoji za moto. Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka hapa tunaelewa kabisa kwamba it's official kwamba Diamond anakuja na track mpya. Lakini jambo ambalo tulishalionaga before ni kwamba kulikuwa kuna support kubwa sana kutoka kwa familia. Moja kati ya vitu ambavyo tulisha vinotice ni kwamba familia nzima ya Diamond Platnumz huaga kwenye vitu kama hivi vya kudokeza ujio wa kazi mpya, huaga tunapataga ukipita kwenye peji za wanafamilia wa WCB pale, kama vile Esma ambaye ni dada wa Diamond naye pia huaga na posti, Mama Dangote mwenyewe huaga na posti, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini kwa this time around ni kwamba hiyo issue hatujaiona kabisa. Sasa hatujajua kwa nini familia ya Diamond haijasupport hii issue zaidi ya Baba Levo peke yake. Umeona bwana, maana moja kati ya sababu ambazo Diamond ameifanya familia yake yote wawe ma celebrity huko Instagram, wawe na followers wengi, ni kwa ajili ya kupenyeza kazi zake ziende kiurahisi zaidi kama hivi. Umeona bwana? Lakini tumepita katika page za wanafamilia tumeona kimya, hata kwa Juma Lokole pia kimya, hawajaposti kabisa hii issue zaidi ya Baba Levo peke yake. Lakini all in all ni kwamba tunasubiri, inaonyesha kwamba mchaka mchaka utarudi kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu watu wengi sana walidhania kwamba kupatana kwa Harmonize na Diamond basi kutasababisha game itakuwa imedorora, haina tena ushindani, majungu, maneno ya hapa na pale hayatokuwepo, watabweteka. Lakini inaonyesha kwamba hapana, haitokuwa hivyo, kwa sababu tumemwona Konde Boy bwana akiwa anabishana juzi, jana na juzi, akiwa anabishana na Diamond kuhusiana na issue ya streams za huko Spotify. Kwa which means kwamba kupatana na kushikana kwao mikono hakujasababisha labda wawe labda kusiwepo tena na ushindani. Hapana, ushindani upo pale pale, japokuwa mabifu hakuna, which sio kitu kibaya. Ubaya ni kwamba ile issue za bifu na nini kuwekeana vinyongo, hiyo ndio kitu kibaya, lakini ushindani kuwepo ni kitu kizuri na mambo yanazidi kuendelea. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Tunatarajia pia tuone wasanii wengine nao Kama watakuja na kazi, kwa sababu ni mwezi mzima sasa hivi wamekaa kimya, basi tuna hope kwamba maybe kuna possibility na wenyewe nao pia wakaja na kazi mpya anytime soon, kwamba tukaona Harmonize naye pia akaja na kazi mpya, tukamwona labda na Alikiba pia, na Diamond ndio hivyo tena amesha promote kwamba anakuja na track mpya. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.